Msanii Davido kutoka nchini Nigeria ameshinda zaidi ya milioni 181 kupitia mchezo wa AFCON ambao ulichezwa kati ya Nigeria pamoja na Tanzania huko nchini Nigeria, ambapo Nigeria ilitoka na ushindi wa magoli 2-1, kitendo ambacho kinamfanya msanii Davido kuibuka mshindi kupitia mkeka ambao aliubeti kwa kuweka stake ya dola 25,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 62 na laki tano, ambapo alipa Tanzania ishinde au wafungane, yani GG. Hapa nafikiri wazee wa kubeti wananielewa. Kumbuka msanii Harmonize pia kutoka Tanzania aliweka mkeka wake kwa kuipatia Tanzania ishinde. So kwa taarifa zake anasema kwamba aliweka milioni 10, that means milioni 10 yake itakuwa imeenda na upepo mzee. Na ndio kwanza kuna kucha, kwa sababu mechi hiyo ya Nigeria na Tanzania ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya ufunguzi wa mashindano haya ya AFCON ambayo yanategemea kufanyika kuanzia sasa. So mechi nyingi sana zinakuja, wazee wa uwekezaji ni kuandaa tu mtaji wa kutosha na kuwekeza mzigo wa kutosha ili uweze kuvuna, kama ambavyo mwanetu Davido ameweza kumvuna Kanji. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in Town, Duncan 99, na niko hapa kwa ajili ya kukupa updates zozote ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. So don't get it twisted, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike. Ukifanya hivyo unatupa nguvu ya kuendelea kufanya hiki ambacho tunakifanya, lakini pia unakuwa ni familia. Big shout out to you. Thanks for watching.